Mimi kanisa niliacha kabisa.
Kwa nini?
Kanisa siendangi.
Ai.
Ai, hapana.
Sasa utakosaje kwenda kanisa?
Ile kitu ilifanya ni pastor.
Pastor wenyu?
Pastor yetu alikuwa anaitwa Karoki.
Karoki yule mmoja?
Yule yule. Sasa mimi nikaenda kwa kanisa, mimi ndo nilikuwa
Person.
chairperson. Yeah. Kwa hiyo youth.
Oh, wewe ulikuwa kwa sekta ya youth.
Nilikuwa kwa sekta ya youth. Lakini sasa pastor alikuwa hivi.
Alikuwa amejaza.
Alikuwa amebeba. Yaani alikuwa amebeba huku nyuma. Sasa wakati wa kuimba, hii nilizoea, nilikuwa naenda nikiimba hapo sasa nikiwa nyuma ya pastor. Sababu sasa akiimba huku nyuma kuna hivi.
Kuna bounce.
Kuna hivyo sasa. Sasa mimi Sunday ikifika hivi. Hiyo ndio ilikuwa inafanya naenda kwa kanisa. Sababu nilikuwa nafurahia hiyo kitu sasa Hivyo sasa ina bounce hivi.
Vyenye na bounce.
Unaelewa?
Aha.
Ai, nipee kalana bwana.
Iko hapa lakini
Sasa siku ikafika. Siku moja hiyo Sunday sasa kulikuwa hata na mashindano ya youth. Na youth walikuwa hata wa kanisa zingine huko mbali. Sasa pastor akaanza kuimba venye anaimbanga. Mimi nikaenda nyuma yake. Wakati wa kutoa sadaka. Pastor akaangusha mti.
Ati mti?
Mti.
Pastor.
Yaani bao.
Oh, ah. Ngiri moja.
Hiyo ndio tunaitanga mti huko kwetu.
Oh. Sasa mimi nashindwa, pastor kwani ako na
Sasa mimi nikaangalia nikaona hakuna mwenye ananiona. Nikachukua mti nikaweka kwa mfuko. Nikarudi sasa huko nyuma kwa kiti. Nikaanza sasa tukaimba tukamaliza kuimba. Wengine wakamaliza kutoa sadaka. Mimi nilikuwa nimebeba 200.
Sadaka?
Na 20. Sasa nilikuwa nitoe sadaka ya 20. Aya.
Sio hiyo 200 na 20.
Aya, hapana. Nilikuwa nitoe 20. Ndio sasa nibebe ile 200. Nipate hata ya kununua jaba.
Oh, ya kuchana baadaye.
Sasa unajua, nikaona sasa sababu nimeokota hiyo mti, yaani hiyo thao. Nikaamua nitoe 200, nibaki na thao. Sasa unajua nikatoa hiyo 200, sasa si niko na thao. Nikabaki na thao na 20. Sasa pastor akaniita tena, akaniambia, akasema kuna watu hawajatoa sadaka. Akaanza kuomba akisema huu, sasa akaanza ile wana Riverside, ile wana hivyo hivyo sasa. Akasema wenye wako hapo nyuma, mwenye ako na rent, sasa ni mimi.
Kujazwa.
Mungu ananiambia hajatoa sadaka ya kutosha. Mimi sasa, mimi sasa nikafanya hivi, nikasema sitatoa ile mti.
Ai.
Nikaenda nikatoa ile mbao. Kutoa, pastor bwana akaanza kurivasaika tena. Asema bado hajatoa vizuri. Ai, nikaona huyu pastor bwana ni mti analenga. Ai, nikaona mimi sitavumilia hiyo. Nikatoka mbio. Kanisa iliishia hapo.
Na ukaenda ukiendanga kabisa.
Wote wakatoka kwa kanisa hivyo.
Wakakufuata.
Kabisa wote, hata pastor. Ulikuwa unatokea huko market unakuta viatu vya washirika huko. Kila mtu alitupa viatu.
Na wamama na kila mtu.
Wote, kila mtu. Ai, mimi bwana nikaenda nikajificha ni hivyo. Kutoka hiyo siku bwana. Hiyo kanisa sijawahi enda.
Huwa hiyo ilikuwanga kali.
Kwa kali bwana.
Sasa si uhame ukuje ile church yetu ya Jaba iko pale.
Bwana, mimi saa hii. Ai, hebu niende niaje haja hiyo haja kubwa.
Ndio.